Ado Veli Podcast, the number one Kenyan music podcast. Ado Veli Podcast.
Mambo vipi everyone, welcome to yet another episode of Ado Veli Podcast. You're tuned in to the Kenya number one music podcast. This is season 4 and my name is Pesh.
Mambo vipi everyone, I go by the name Ado Veli, na kile tujawaambia tuko episode moja na moja aka 101. Actually tulipita the 100 episode in our previous episode. Kwa hivyo unatuona katika episode moja kwa moja, sijui nifafanue zaidi, but anyways, so on this episode we are going to head to Nairobi West, tupitie South C, South B, alafu tumalizie Kibera. So maartist tunapata kutoka pande za South B, South C na Nairobi West ni kama tuanze na kina nani?
Tunaanza na Asum Garvey, Kay Green, Woud Baba na Captain Hustle.
So pande za Nairobi West tuna have man like Asum Garvey representing Hotbox Music, kijana machachari sana. Yeye amekuwa akirap hiyo hood for long and it's evident kwa kazi zake, mnazisikia vizuri sana from the Hotbox Music, na kama vile mnasikia hiyo kambi yenyewe ni Hotbox Music, muziki zinatoka huko ni moto moto. And we have pande za South C tuko na man like Kay Green representing ADF Music, that is the duo of, not the duo, actually the group comprised of Boutross Munene, Dopaimine and Kay Green representing the Sharp Sharp Gang Gang Mafia. Tuko na man like Kay Green and Captain Hustle, a new artist amekuwa akitokea pande scene za South C na anakuwa amekiwakilisha sana. Akona by the way mixtape ana drop soon na amemshirikisha mse kama Asum Garvey. Make sure you check out for that one. And South C bado pale tunapata man like who?
Woud Baba.
Yeah, aka the Luo Trap, Woud Baba mwenyewe. This is an artist mwenye amefocus sana kufuse trap na Luo. So most of track zake uta feel that trap beat, but amedeliver in Luo. The man believes music has no language. So akitrap na the Luo utamuelewa tu. So representing South C, that is Woud Baba. By the way, ukitaka kufika maeneo ya Nairobi West unapanda mat number 14, kuna kibao, kuna 14W, 14C, pande za South C ni 12C, unafika maeneo kama hayo. So mziki tutagwara ni kama gani?
From Asum Garvey tutacheza ngoma inaitwa 16. This is a new track featuring man like Boutross. Alafu from Kay Green tutacheza ngoma inaitwa Pogo Stick, still one of his latest tracks. Woud Baba tutacheza ngoma yake inaitwa Kibera. Alafu Captain Hustle amemshirikisha Asum Garvey in a track called Master.
So you see man like Woud Baba from South C, but anakupatia vibes za Kibera, ngoma yake inaitwa Kibera. So actually in this episode tulishindwa tutafuse wapi watu wa Kibera, tukaamua tu tuwaeke hapa. Hata Woud Baba amewatambua na akawatolea ngoma inaitwa Kibera. So also tuta represent watu wa Kibera on this episode. Let's go listen to those tracks alafu turudi. Remember, if you're watching us on IGTV ama on YouTube, the music is not playing here, but on our audio platforms, check the link on description, get the full experience of the podcast.
Remember to keep it interactive on our social media handles. Find me on Instagram at Penina_Wanjiru and on Twitter, find me at Penina Wanjiru1.
Man's already famous, no need to at me, but you can follow me on the social media, Twitter at Ado Veli Radio, Facebook and Instagram is at Ado Veli. Tukiwa pande za south side of Nairobi, tunaelekea wapi?
Tunampata man like Stevie Don Dada na Chris Kaiga.
So definitely representing South B, we have Chris Kaiga and Stevie Don Dada. So for those of you who didn't know, before you had Ochungulo Family, there used to be a group known as Kwenye Hii Masaa. Na ilikuwa ina comprise most of the time Stevie Don Dada, Chris Kaiga, Nelly the Goon, and Roger. For South B to be on the map, they had to do a lot when it comes to hip hop scene, and kwa hiyo mtaa, they're still representing Stevie Don Dada and Chris Kaiga. So Chris Kaiga tunatupatia mziki gani?
Chris Kaiga tutacheza ngoma yake inaitwa Hizi Bundas, alafu Stevie Don Dada tutacheza ngoma inaitwa Mboka.
Yo, so unajua kama kawaida Mboka ni mbekse. Stevie Don Dada coming through with Mboka.
Remember that the podcast is available on other platforms such as on SoundCloud, on iTunes, and on Spotify.
Yo, Team Matunda aka iPhone Gang, remember to give us a 5-star rating and review pale kwenye iTunes to make this podcast get to many people as possible. Also, you can get Ado Veli Podcast on the interweb. Simply search Ado Veli Podcast and you'll find us across many platforms where you can stream and also download.
Tukimalizia, tunamalizia na Virusi Mbaya and Katapilla.
So already unajua tuko kwenye Kibera, mtaa ya namba 8. But you know this episode tumekuwa tukichambua Nairobi West, South C, South B and Kibera. And just to give you a brief of some of the legends wametoka hizi mtaa, pale upande wa Nairobi West you have K-Rap, tuko na kikundi fulani ilikuwa inaitwa Lyrical Assassin, and currently unajua Naiboi pia ametoka hizo mtaa. And South C, without a doubt, even if you ask a 3-year-old say atakwambia Isa ndo alikuwa king huko na bado ndo ameshikilia. Wengi wamejaribu, hata kulikuwa na newborn Isa, but meli ilizama ilifika pahali. But pale pande wa South B, South B bado sijapata legend amewakilisha vilivyo. And coming to number 8, Kibera, most definitely unajua hapo tuko na man like Kayvo Kforce, but before Kayvo Kforce kulikuwanga na K-Force, ndo alikuwa na man like Bobby Slick, Kevo mwenyewe, Kayvo Kforce, and also King Bilari. So if for a moment unashangaa mbona sijataja Octopizzo, most definitely anawakilisha namba 8 to the fullest, but you must know it was Kayvo Kforce ndo alileta man like Octopizzo to the scene. Yeye ndo aliminspire na akamsaidia kufika mahali unaona Octopizzo sahi akichachisha namba 8, jua ni kwa kupitia mkono ya none other than Kayvo Kforce. So credit is given where it's due, na Kayvo Kforce alisaidia hapo, na for that watu wengi hawajui, but ukifika upande wa namba 8 Kayvo Kforce lazima apewe credit yake. So wasanii tunapata hapo by then ni kama nani vile?
Tunapata Virusi Mbaya, then tunapata Mr. Like Katapilla.
Yeah, representing Afrocentric. By the Afrocentric, I'm not for sure wako wangapi, but so far najua Katapilla ana represent there, and amekuwa kama the new buzz after man like Virusi Mbaya. Most definitely mwenye anawika sana kutoka namba 8, you know it's Octopizzo. So hatutawa rank venye unafikiria, but we're just giving credit where it's due. So we are going to listen to music from who and who.
From Virusi Mbaya tutacheza ngoma inaitwa Potelea Ndani, alafu Katapilla tutacheza ngoma inaitwa Shit, Shit featuring Liz Tino.
Most definitely. Alafu tutamalizia na moja ya Kayvo Kforce namba 8 mwenyewe. Kenya music lovers, unfortunately we are coming to the end of this week's episode. Ado Veli Podcast is recorded at JOJ Studio. Make sure you check them on the description. Nimeacha hapo ma contacts how you can get them if you are looking for a photo studio thing, if you're looking for audio visual, mambo yote yanafanyika hapa. So make sure you check the description to get them, how you can contact them so you get your things done correctly when it comes to photography and videography. So as we are coming to the end of this week's episode, make sure as we head to the weekend, don't drink and drive, support the good Kenyan music, buy the artist ticket to their show, buy their merchandises, and also buy their music. Ado Veli Podcast is out in each and every Friday of the week. I've been your host, Ado Veli.
With me Pesh, na bado hajamaliza kutembea mitaani, so stick around for the next episode.
Yeah, most definitely. Na unajua tushafika December, mashamra shamra yameanza. Countdown ishaanza. Kama hujaanza countdown is a man, but tuko ready December, mashamra shamra yameanza.